Leo tutajifunza namna gani ya kuandaa kinywaji kizuri kwa ajili ya kujiandaa na tendo la ndoa kama mkiwa mnahitaji kupata ujauzito kwa mtu na mkewe. Kinywaji hiki ni mahususi sana kwa mwanaume, licha ya kuwa anaweza akatumia mtu yeyote yule kati ya wawili hao. Mahitaji yetu tutatakiwa kuwa na vitu vitatu. Cha kwanza ni maziwa kikombe kimoja ama kulingana na mahitaji. Lakini pia cha pili tutakuwa na kijiko kimoja cha asali pamoja na kijiko kimoja cha unga wa mdalasini. Asali kazi yake ni kuongeza uwezo wa kushiriki tendo kwa muda mrefu kwa wote wanawake na wanaume. Lakini pia unga wa mdalasini unaongeza uwezo wa mbegu za kiume kuweza kuwa na ubora wa kusababisha ujauzito. Lakini maziwa yanaongeza sperm count kwa mwanaume, kwa maana ya kuongeza idadi ya mbegu za kiume. Sasa namna ya kuandaa ni kwamba chemsha maziwa yako, kisha yaache yapoe, alafu chukua kijiko kimoja cha asali, changanyia kwenye maziwa yako, kisha chukua kile kijiko cha unga wa mdalasini, weka kwenye ule mchanganyiko wa maziwa yako na asali yako, kisha koroga vizuri. Baada ya hapo mchanganyiko huo unakuwa uko tayari kutumika. Unaweza kutumia kila siku unapokuwa unahitaji ama katika zile siku ambazo unahitaji kushiriki kwa ajili ya kupata mtoto. Enjoy. Asante kwa kujifunza na karibu tena.